Ndugu zangu awali yote, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye kwa mapenzi yake ametuwezesha leo hii tumeweza kukutana katika ofisi yetu ya kata kwa Mnyamani kupitia chama cha wananchi CUF, Civic United Front. Ndugu zangu, siku ya leo kwetu sisi kama wana Mnyamani, wana CUF ni siku muhimu sana kutokana na yaliyojiri, lakini pia yanayoendelea kujiri. Kila mmoja ni shahidi. Mnamo tarehe 20 mwezi huu wa pili, siku ya Jumapili, katika ofisi yetu kuu, ofisi ya Buguruni, ofisi ya CUF, ofisi ya CUF, tuliweza kutokea matukio ambayo kwetu sisi ni faraja, na matukio yenyewe ni kuwapokea ndugu zetu mbalimbali ambao walikuwa wamepesuka kidogo, lakini baada ya kuzunguka huko kila mmoja ametafakuri na ameona kabisa ipo haja ya kuirudia haki. Na kwa sababu tunasema hivyo, katika vyama vyote vya siasa hakuna chama ambacho kina malengo mazuri, kina sera nzuri, kina katiba nzuri, lakini hata matarajio yake kwa wananchi ni mazuri, kwa sababu chama chetu sera yake ni haki sawa kwa kila Mtanzania. Wageni hao tumewapokea, waliojaliwa kufika pale Buguruni walishuhudia kwa macho yao, lakini waliona, walisikia kwa masikio yao. Tuweza kupokea wageni kutoka Tanzania visiwani, lakini pia hata Tanzania bara, ikiwemo Mbagala, ikiwemo Vingunguti, ikiwemo kata yetu kwa Mnyamani, Magomeni, Kinondoni, zaidi ya 200 watu tumewapokea pale na viongozi mbalimbali. Lakini katika kata ya Vingunguti tuliweza kumpokea ndugu yetu mpambanaji, ni mwanachama wa muda mrefu sana wa chama hiki cha wananchi. Baadaye na yeye katika ule upepo naye ukamkuta akaenda katika chama cha ACT Wazalendo, Bwana Maganza. Leo siku ya Jumapili na yeye vile vile aliiona haki na akaamua arudi nyumbani kwake, na kufanya hivyo wala si haramu na wala si vibaya. Mtu akaamua akaaswi, lakini akatafakuri akaona kuna haja ya kurudi nyumbani kwake. Na Bwana Maganza kwa heshima na taadhima akaona kabisa kwamba haki inapatikana katika chama cha wananchi ambaye ni chama cha CUF. Na yeye siku hiyo alifanya maamuzi hayo na akarudi nyumbani na tulimpokea, na bado tunasema kwamba Bwana Maganza, karibu sana nyumbani kwako, chama hichi wewe unakijua ndani na nje. Kwa hiyo bila shaka kabisa hakuna mtu atakayekushangaa katika chama chetu. Na ndugu zangu, hili ni jambo la kisiasa. Siasa, chama chochote cha siasa mtaji wake ni watu. Tuwapokee ndugu zetu bila kuzungumza maneno ya karaha, kwa sababu tuna imani michango yao, mawazo yao, nguvu zao katika chama cha wananchi tunahitaji, na hatuwezi kupiga hatua aina yoyote bila kushikamana na bila kuwa pamoja. Katika kitabu cha Qur'ani, Mwenyezi Mungu anawasihi waumini akisema, wahatasimu bihablillahi jamian wala tafarraku, shikamaneni katika kamba moja, katika nguzo yenu, katika jambo lenu lile, mkishikamana basi jambo hilo mtafika katika mnapotarajia kufika. Kwa hiyo hata sisi CUF tunasema haki sawa na furaha kwa Watanzania wote. Kila Mtanzania anahitaji haki sawa na furaha, na ndiyo sera yetu na ndiyo mipango yetu sisi wana CUF. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi maneno machache haya niliyozungumza, lakini kubwa nataka kumkaribisha ndugu yetu Maganza. Yeye ametokea ACT baada ya kupata upepo wa kutoka chama cha wananchi, alienda ACT, na kule alikuwa si mtu mdogo, alikuwa ni mtu mkubwa, kwa sababu nafasi yake alikuwa yeye ni katibu wa mipango na wenezi na uchaguzi, katibu wa mipango na uchaguzi. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba ilikuwa ni jimbo au ilikuwa jimbo, sio kata, jimbo. Unaona chama cha ACT namna gani kilikuwa kinamtegemea, kwa sababu yeye ndiyo mkamilishaji wa majambo zinapofika kipindi za uchaguzi, lakini mipango yote yeye ndo anapanga. Si nafasi ndogo hii katika chama cha siasa. Kwa hiyo tutamkaribisha, na yeye ameomba leo katika presi hii aweze kuzungumza ambaye yeye mwenyewe anataka kuyazungumza, Watanzania wamsikie, wanakafu wamsikie, lakini hata wa ACT waliobaki huko, na tunawakaribisha kwa hali na mali, na wao vile vile wafanye maamuzi kama alivyofanya Bwana Maganza, aweze kurudi nyumbani ambapo Ndiyo chama chao kimewalea na ndipo walipotokea katika chama chao, na ndiyo chama ambacho chama cha haki sawa na furaha kwa wote, lakini ndiyo chama chenye dira nzuri na mipango iliyokuwa mizuri. Mheshimiwa Maganza, kwa heshima na taadhima, nafasini yako, karibu sana uweze kuzungumza na Watanzania, lakini uweze na wanakafu ambao wamekuzunguka kwa jumla. Karibu sana mheshimiwa.
Kwa jina naitwa Hamisi Saidi Maganza, nilikuwa katibu wa mipango na uchaguzi wa ACT Wazalendo jimbo la Segerea. Kwa mapenzi yangu wa moyo wangu, kwa akili yangu mwenyewe timamu, bila kushauriana na mtu aina yoyote, kwa sababu mwanadamu unakwenda unafika wakati unaanza kujua kwamba hichi ninachokifanya katika nafsi yangu sio kizuri. Nafsi ilinikataa sana kuwa ACT Wazalendo kwa sababu chama cha CUF ni chama changu cha maisha yangu, ni chama ambacho kilichonilea. Kwa hiyo nimeamua kwa akili zangu kuja kuweka nguvu imara katika chama changu nilichokizoea, chama cha wananchi CUF. Na nizungumze wazi kwamba chama cha wananchi CUF kwa jimbo la Segerea na wilaya ya Ilala kwa ujumla, na hususani kata tatu hizi ambazo zinazunguka, kwa sababu maisha ya mwanadamu yanaanzia katika maeneo yake anayoishi. Yaani nikizungumzia kata ya Vingunguti, Mnyamani na Buguruni, chama kitakuwa kipo katika mikono salama, kwa sababu wapambanaji wenye chama chetu, wenye uchungu wa chama chetu, tumerudi katika chama chetu. Huu ni mwanzo tu. Huu ni mwanzo. Kuna mambo mengi yapo yamesharatibiwa, bado kutokeza tu kwa wakati. Tayari tushatengeneza vikuta viwili na ofisi ya tawi tayari imeshapatikana. Bado siku ya uzinduzi, na uzinduzi utapofika inshallah Tanzania wanaopenda maendeleo ya kweli kupitia chama cha wananchi CUF watapata kuona, kwa sababu itakuwa hii ni kawaida yetu kwenye chama chetu cha CUF. Nilitoka ACT kwa sababu katiba ya ACT haiendani na matakwa ya Mtanzania. Katiba ya ACT inaendana na matakwa ya viongozi wakuu wa chama cha ACT Wazalendo, kwa sababu maisha ya mwanadamu yanategemea katika mregesho wake. Chama cha ACT wamezindua mfumo wa kadi, unalipia kadi yako shilingi 1000 kwa mwezi. Sasa ukipiga mahesabu kwamba ulipie kadi shilingi 1000 kwa mwezi, chama hicho cha kimasikini cha kitajiri, mwananchi wa kawaida alipie kadi shilingi 1000 kwa mwezi, kwa mwaka sawasawa na shilingi ngapi? Maanake ni gharama kubwa. Kwa hiyo kwa kutokana hayo nimeona kabisa kwamba chama hichi kina malengo ya watu wachache, sio malengo ya kuwakomboa Watanzania, kwa sababu chama cha CUF ndiyo chama cha kwanza kuunda tume, kuunda kambi ya upinzani katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio chama cha kwanza. Hao wote waliokuwepo sasa hivi wanapata kupita katika chama cha CUF, kwa sababu chama cha CUF ndio chama kikongwe cha upinzani katika Tanzania. Na chama cha CUF sio chama cha kutafuta wanachama. Chama cha CUF ni chama cha kusukuma pale tulipoishia tuendelee mbele. Kwa hiyo mimi na jopo langu tumekubaliana kutoka kwenye moyo wetu. Mimi ni mwanzo. Yaani walisema wewe blaza tangulia, nyuma kuna watu wengine. Katika jimbo la Segerea, viongozi wa jimbo la Segerea kuna viongozi kama sita. Siku ya kuzindua ofisi yetu ya tawi katika kata ya Vingunguti, watakuja wanachama wana viongozi wa jimbo wa Segerea, wengine wanaungana na chama cha wananchi CUF kulingana ndio chama chao. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane kwa pamoja. Kule tulipotoka hakuna chama, kule ni ubabaishaji tu wa watu binafsi, viongozi tu wa juu wamekutana kama genge tu juu, lakini huku chini hakuna wanachama. Chama cha wananchi CUF kimeanzia chini, na ukienda katika nchi ya Tanzania sehemu yoyote utapokwenda, mwanachama wa CUF unamkuta na bendera za CUF utazikuta, lakini hivi vyama vingine ukifika huwezi kuona jambo kama hilo hata siku moja. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mimi ni mtoto wenu, nimerudi katika chama chenu, mnipokee, tupambane kwa pamoja, tuendelee harakati zetu za kuliokoa chama chetu cha CUF, na imani endapo mwaka wa uchaguzi utapofika wa serikali za mitaa, na tunahakikisha tunachukua mitaa minne yote ya kata hii ya Mnyamani, tutachukua mitaa yote sita Ya kata ya Vingunguti lazima tuchukue. Kwa hiyo tunachoomba tu ni mshikamano kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja kutengeneza chama chetu ili kusudi kufanikisha malengo yetu.
Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, mnoniangalia na mnonisikiliza na wanachama wa chama cha wananchi CUF. Mimi kwa majina naitwa Hatibu Thabit Chuma. Nilikuwa katibu wa vijana, ngome ya vijana kata hii ya Buguruni Mnyamani, na nilishawahi kukaimu kidogo nafasi ya mwenyekiti wa jimbo wa vijana. Ndugu zangu, tulifanya siasa ngumu tukiwa na chama cha ACT Wazalendo. Ilifika wakati tukaweka rahani maisha yetu. Hususani mimi nishawahi kufuatwa na viongozi, siwezi kuvitaja katika media, kuwataja majina yao. Wakanambia kutokana na kazi unazofanya na jinsi ambavyo unavyojitoa katika chama cha ACT Wazalendo, tunakuomba haraka, badilika, njoo chama chetu. Kama utaendelea na ACT Wazalendo, tutakutafutia janga lolote la kesi, ili mradi kesi hii kukabili na tukupoteze. Haya niliyafanya kwa mapenzi ya chama changu cha ACT Wazalendo, nikiamini hiko siku chama kitapiga hatua kubwa. Lakini madhira makubwa niliolipwa na viongozi wenzangu, nipo na mipango na uchaguzi wa jimbo, anajua. Nilishawahi kuambiwa mimi nimeuza uchaguzi pamoja na huyu, pamoja na mwenye katibu wa vijana wakati wa Vingunguti ndugu yangu Mheshimiwa Jabiri Said Marua, lakini bado yote sio tukayachukua tukaweka mgongoni. Lakini kikubwa, baada ya kujiuzuru nafasi yangu nihitaji nipumzike kwa wakati huu, lakini nikaona viongozi wa CUF wakajaribu kunishauri na viongozi wa CUF wakajaribu kunioneshea nia ya kunihitaji nirudi nyumbani, na kweli na mimi nimeona kuna kila sababu ya kurudi nyumbani, nimerudi nyumbani. Ndugu zangu, uchaguzi uliopita, sababu kubwa kwanza, uchaguzi uliopita, uchaguzi wa wabunge na madiwani na urais, katika kata yetu ya Mnyamani tuna mitaa minne. Katika mitaa minne, mmojawapo mtaa mmoja anatoka mimi hapa Mnyamani. Tulifanya kazi sana tukiwa na chama cha ACT Wazalendo. Lakini mwisho wa siku tukawa tuna yale maneno ya kurishana amini ya kusema chama cha wananchi CUF kimepoteza mwelekeo, chama cha wananchi CUF kimekufa katika kata ya Mnyamani. Yale yalikuwa ni maneno ya ushujaa, lakini baada ya uchaguzi watu kupiga kura wanachama na Watanzania, tukabaini kumbe CUF katika kata ya Mnyamani haijakufa, bado iko hai. Kwa sababu kama mgombea anatokana na chama cha wananchi CUF anapata nafasi ya pili katika kata, basi chama kina nguvu hicho. Nikaona tumefanya kazi, tulikuwa na nia mzuri na chama chetu cha ACT, lakini kuna baadhi ya viongozi wakawa hawana nia na chama kisonge mbele. Kama anatoka kiongozi mkubwa anasema katika uchaguzi huu tupate asilimia tu chache, tusishinde lakini tupate asilimia chache, maana yake chama kimepoteza mwelekeo. Kwa hiyo nimerudi CUF, sababu kubwa CUF, nimerudi kata ya Mnyamani na nguvu, na nimerudi CUF kwa sababu mbalimbali. Kuna madhira yamenikuta katika chama nilikuwa ambacho na shughulika nacho, lakini mpaka leo nimeona ukweli CUF ana slogani ambaye mzuri ya haki sawa kwa wote, na mimi nimerudi kwa ajili ya kuendeleza haki sawa kwa wote. Naamini kushirikiana kwetu sote kwa nguvu na mali zetu kukipigania chama tutafika mbali. Kwa hiyo niwaombe wanakafu wenzangu na Watanzania mnaonisikiliza ambao bado mpo katika vyama vingine, fursa bado zipo CUF, na vijana mnatakiwa sana muje katika chama kukijenga na kukiimarisha chama, basi mrudi na muone haki iko CUF. Sasa muungane na CUF kwa ajili ya kuendeleza chama.
Chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kuuza chama.
Kasimo.
Kasimo ongeza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kuuza chama.
Kuuza chama, kuuza chama jamani.
Hatuwezi kuuza chama.
Kuuza chama, kuuza chama jamani.
Hatuwezi kuuza chama.
Alipumba.
Alipumba ongeza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kuuza chama.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dari Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dari Kaboma, na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi